Nianze kwa kusema kongole kwake Rais wa TFF Wallace Karia, kwa maana ya shirikisho la soka nchini Tanzania. Kongole kwa bodi ya ligi. Kongole pia kwa Wizara ya Michezo inayoongozwa na Dr. Damas Ndumbaro kama waziri na wasaidizi wake akiwemo naibu waziri Mwana FA, na Wizara ya Michezo kwa ujumla na mamlaka zinazosimamia michezo hususan mpira wa miguu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ni juu ya kile kilichofafanuliwa vya kutosha na rais wa TFF Wallace Karia kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni miongoni mwa wale ambao ninaamini uamuzi uliofanywa na TFF na bodi ya ligi kuruhusu wachezaji kufika 12 wa kigeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ikiongeza mbinyo juu ya viwango vya wachezaji hao wanaoruhusiwa kuja nchini kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ni miongoni mwa sababu ambazo mwisho wa siku zimesaidia kwa kiasi kikubwa sana mpira wetu kukua kwa maana ya level ya klabu, lakini pia timu ya taifa. Tunaendelea kupiga hatua kwenye eneo la klabu. Tayari sisi ligi kuu yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara, ni ya 6 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Tunisia. Tanzania ndio inayofuatia hapo, wala huzikuti ligi za Nigeria wala Mali wala Ivory Coast wala nyinginezo, isipokuwa ni Tanzania ndio inayoshika nafasi ya 6. Lakini sio hilo tu, kadri siku zinavyokwenda wachezaji wetu wamezidi kuimarika viwango, wale wanaocheza katika ligi kuu ya nyumbani, na matokeo yake pindi zinapotokea mechi za kimataifa, sasa mdogo mdogo tumeanza kuona mabadiliko makubwa uwanjani kwenye eneo la kuchezea. Wachezaji wetu wamekuwa na ujasiri zaidi wa mapambano na kuonyesha viwango vyao. Matokeo yake, mfano mojawapo ni katika mechi ya tarehe 11 mwezi wa 6 iliyochezwa kule nchini Zambia ya kundi E katika kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026. Katika mechi hiyo kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola kule nchini Zambia, Tanzania iliyokuwa ugenini ilianzisha kikosi chake ikiwa na wachezaji wawili tu katika kikosi cha kwanza wanaocheza nje ya Tanzania, ambao ni Simon Happygod Msuva anayecheza soka la kulipwa kule nchini Saudi Arabia, lakini pia alikuwepo Himid Mao Mkami, yeye anacheza katika klabu ya Al Gaish inayoshiriki ligi kuu ya Misri. Wachezaji waliosalia miongoni mwa wale walioanza wachezaji 11 wote wanacheza katika ligi kuu Tanzania Bara, lakini wenyeji Zambia katika kikosi chao katika wachezaji 11 ni mchezaji mmoja tu wa timu ya taifa ya Zambia ndiye alianza kwenye kikosi cha Zambia anayecheza ndani ya Zambia kwenye ligi kuu ya Zambia, naye ni golikipa Tresford. Huyu mchezaji mmoja alikuwa ni golikipa Tresford Mulenga. Mulenga pekee akiwa golini ndiye mchezaji anayecheza katika ligi kuu ya Zambia alianza katika kikosi cha kwanza katika mechi hiyo ya kundi E tarehe 11 mwezi wa 6. Waliobaki wote hapa namaanisha kina Mpande, namaanisha kina Emmanuel Banda, kina Frank Musonda, Lubambo Musonda, kina Chaiwa, kina Patson Daka anayecheza katika Championship kule England katika klabu ya Leicester City, kina Stopila Sunzu anayecheza katika ligi kuu anayecheza nchini China, lakini akina Kings Kangwa, Edward Kangwa na wachezaji wengine wote katika kikosi kilichoanza cha timu ya taifa ya Zambia wanacheza nje ya Zambia na wengi wao nje ya bara la Afrika. Wote wanacheza barani Ulaya ama barani Asia, lakini wa Afrika ni mmoja tu ambaye ndo anacheza ligi kuu ya Zambia, huyo niliyetoka kumtaja Tresford Mulenga. Lakini katika mechi hiyo nini kilichotokea? Katika dakika ya 5 tu Stars walifunga bao lililowekwa wavuni na mchezaji kutoka katika klabu ya KMC, Waziri Junior Shentembo. Alifunga bao zuri na ambalo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Stars ikashinda 1-0 katika mechi hiyo na kuibuka na pointi zote tatu ugenini. Stars yenye wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu Tanzania Bara. Matokeo yake katika kundi E kwa sasa Tanzania inashika nafasi ya pili, vinara ni Morocco wenye pointi 9. Tanzania inashika nafasi ya pili kutokana na ushindi huo na sasa ina pointi 6, Morocco ikiwa na pointi 9. Lakini zinazofuatia huku chini ni kuna Zambia, kuna Jamhuri ya Kongo na Niger. Kwenye viwango vya FIFA, Morocco ndio namba 1 kwa ubora katika kundi hili kwa sababu yenyewe ni ya 12 duniani kwa ubora Morocco.
Na ndio namba 1 barani Afrika kwa ubora. Wapo kwenye kundi hili la E, ndio maana hata ishangazi kuona ndo wanaongoza. Lakini wanaofuatia kwa ubora katika kundi hili la E ni Zambia ambayo inashika nafasi ya 90 kwa mujibu wa viwango vya FIFA. Namba 3 kwenye kundi hili kwa ubora ni Jamhuri ya Kongo, Congo Brazzaville, ambayo kwa viwango vya FIFA yenyewe inashika nafasi ya 113. Halafu inayofuatia ndio Tanzania ambayo yenyewe inashika nafasi ya 114. Ya mkiani kwa ubora katika kundi hili la E ni Niger inayoshika nafasi ya 128. Lakini kwenye msimamo Tanzania ni ya pili mpaka sasa, kiasi ambacho sasa kinachotakiwa ni kuendeleza kile ambacho wamekionyesha wachezaji wetu Taifa Stars katika mechi dhidi ya Zambia kwa kupata matokeo chanya zaidi ili kumaliza katika nafasi nzuri kwenye kundi hili la E la kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Sasa huu ni mfano tu wa namna gani ambapo wachezaji wetu wanazidi kuimarika siku hadi siku. Inafahamika baadaye walikuja kuingia wachezaji ambao baadhi wanacheza nje na wengine bado wanacheza ndani, lakini wengi wanaocheza ndani ndio waliingia katika mechi hii kwa ujumla wake, akiwemo akina Sopu, Abdulhamid Suleiman Sopu wa Azam, lakini Bitegeko wa Azam, wote ni miongoni mwa waliokuja kuingia katika kipindi cha pili. Kwa ufupi tu, wachezaji wengi wanaocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara waliwezesha timu hii kufanikisha ushindi katika mechi hii ya tarehe 11 mwezi wa 6. Nimetoa mfano huo kuonyesha namna gani ligi kuu yetu inazidi kupiga hatua. Yote haya yanathibitisha juu ya faida ya kuwa na wageni wa idadi waliopo sasa 12, lakini wenye ubora, kwa sababu wanatoa ushindani kwa wachezaji wetu na hatimaye kuongeza viwango vyao. Kwa kukumbushia tu, wakati taifa letu likiwa na wachezaji wachache wa kigeni, mara ya mwisho tulipofuzu fainali za AFCON ni mwaka 1980. Baada ya hapo tulisubiri sana mpaka mwaka 2019 ndipo tukaenda tena kwenye fainali za AFCON, ikiwa ni takriban miaka 39 imepita tukiwa hatujaweza kufuzu kwa fainali za AFCON. Hapo katikati kwenye miaka hiyo 39 wageni hawakuwa wa idadi iliyopo sasa, wachezaji 12. Na katika misimu mingi hakukuwa na wageni kabisa, wakati huo ikiitwa ligi daraja la kwanza, na baadaye ligi kuu ilipoanzishwa ndipo wageni wakaanza kuwamo katika kwa idadi kubwa, kuongezeka idadi katika ligi kuu Tanzania Bara. Lakini miaka 39 ya kuwa wenyewe kwa kiasi kikubwa kuwa na wageni wachache au hakuna kabisa, hatukuweza kufuzu fainali za AFCON. Lakini baada ya kuongezwa idadi 2019 tumefuzu fainali za AFCON. Fainali zilizopita za 2023 lakini zilizofanyika mwanzoni mwa mwaka 2024 zilizofanyika kule Ivory Coast, timu yetu ilikuwepo pia. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi tumepeleka timu yetu katika fainali za AFCON mara mbili, lakini ni katika kipindi ambacho tuna wachezaji wengi wa kigeni. Sasa kwa hiyo ile hoja kwamba wachezaji wa kigeni wanawabania wachezaji wazawa na mwisho wake timu yetu ya taifa inakosa nguvu, inashindwa kukuza viwango vyake na kufanya vizuri, unaona kabisa inaonekana inakosa mashiko kwa hoja hii, kwa sababu wageni wapo idadi 12 kwa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinavyoruhusu, lakini matokeo yake tunaona kwenye timu ya taifa matokeo yanazidi kuwa mazuri kulinganisha na kipindi cha nyuma cha miaka 39 ilipita tangu tushiriki fainali za mwisho za AFCON. Lakini hoja nyingine ni kwamba katika timu ya taifa, Taifa Stars, hata sasa tunapozungumza wachezaji wengi wanaounda timu ya taifa Taifa Stars wanatoka katika klabu za Simba, Yanga na Azam, na hizo ndizo ambazo kwa kiasi kikubwa huwa na wageni 12 kwa idadi ya juu kabisa inayoruhusiwa na kanuni. Ni klabu chache huwa na uwezo wa kuwa na wachezaji wa kigeni 12 kama kanuni zinavyoruhusu. Lakini hao wachezaji wa Kitanzania ndani ya timu za Simba, Yanga na Azam ambao kwa mujibu wa baadhi ya watu wa maoni kwamba wanabaniwa katika klabu hizo kwa sababu ya kuwapo kwa wageni, matokeo yake ndio ambao huunda zaidi kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Hii nayo ni hoja ya msingi. Kama wachezaji hawapati nafasi, kama wachezaji hawaonyeshi ubora wao katika klabu za Simba, Yanga na Azam ambazo zina wageni wengi, iweje hao hao ndio wanaonyesha kiwango bora zaidi na kuteuliwa katika vikosi vya timu zetu za taifa ikiwemo Taifa Stars? Unaona, hiyo ni hoja ya msingi ya pili kuonyesha kwamba ni nadharia tu kusema kuwa wageni wanawabania wazawa katika kucheza na matokeo yake kuiathiri timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Hoja nyingine, twende kimahesabu zaidi. Kanuni zinaruhusu wachezaji 12 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu Tanzania Bara ina timu 16. Sasa klabu zote 16 kwa mfano Zimesajili maximum number inayoruhusiwa kikanuni, idadi ya juu inayoruhusiwa na kanuni ya kusajili wageni. Maana yake kutakuwa na wachezaji 16 mara 12 ambao ni wachezaji 192. Lakini kanuni zinaruhusu wachezaji kusajiliwa 30. Sasa 30 mara 16 ni wachezaji 480 wanaruhusiwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kwenye 480 wageni wakiwa wamesajiliwa wote kwa idadi kamili katika kila klabu, maana yake tukiondoa hii 480 toa 192 tunabaki na wazawa, wachezaji wazawa 288. Swali, 288 ambayo ni almost 60% ya wachezaji wote, inakuwaje wazidiwe na wachezaji 192 ambao ni 40% tu? Yes, bado idadi ni kubwa ya wazawa kuliko wageni. Kama itafikia wageni 40% wanawafunika wazawa 60%, basi hapo kutakuwa na tatizo. Tatizo lenyewe ni kwamba wazawa wenyewe hawajaonyesha ubora, kwa sababu makocha wanapopanga vikosi vyao, kubwa zaidi wanaloangalia ni kupata matokeo katika mechi husika, kupata kile ambacho anaelekeza mchezaji atekeleze uwanjani. Sasa kama ikiwa tofauti, maana yake kuna kazi ya kufanya kwa wazawa, wajitahidi ili kuonyesha ushindani sahihi na hatimaye kushawishi makocha ili wawapange. Kwa lugha nyingine, hawapaswi kubweteka kutokana na ushindani mkali unaoletwa na unatarajiwa kuletwa na wageni ambao ni 40%. Lakini twende kwenye uhalisia. Kwenye uhalisia ni kwamba sio klabu zote zina uwezo wa kusajili wachezaji wote 12 kama kanuni zinavyoruhusu. Tunafahamu klabu ambazo husajili kwa uhakika wachezaji 12 ni Yanga, ni Simba, ni Azam. Pengine kidogo kunaweza kutokea klabu nyingine labda sasa hivi Singida Black Stars. Singida Black Stars wanaweza kawa na 12 nao. Ukijumlisha 12 mara 4 ni wachezaji 48 tu. Lakini chukulia kwamba klabu nyingine nazo zimesajili wachezaji wengine kwa idadi 12. Yani wote sasa jumlisha Coastal Union, Tabora United na nyinginezo. Tufanye 12 au tufanye hata wangapi? Labda 48, tufanye 52, 52, 52 ambayo kiuhalisia nayo hii ni kubwa mno, lakini tufanye hivyo. Ukifanya hivyo maana yake ukijumlisha hapa kutakuwa na wachezaji 100 wa kigeni ambao nasisitiza kiuhalisia hawapo idadi hiyo. Waliopo ni wachache, ni pungufu ya wachezaji 100. Lakini wachezaji 100 wanawazidi vipi wachezaji waliobaki katika 480? Maana yake hapa tutabaki na wachezaji 380 wazawa. 380 wanazidiwaje na wachezaji 100 wa kigeni? Swali. Kwa hiyo unaona kana kwamba hilo likitokea basi ni wachezaji wenzao wenyewe wanalo la kufanya, kwa sababu kwa idadi wapo wengi mno kulinganisha na wageni. Haiwezi ikawa sababu wao wasionyeshe ubora wao kwenye klabu wanazochezea. Sababu nyingine ambayo inavunja hoja hii ya kudai kwamba wageni ni wengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuonekana ni dharia ni kwamba katika ligi kuu kuna timu 16 kutoka kueleza hapa. Lakini 16 hizi zenye kusajili wageni ni Yanga, Simba, Azam labda na Singida Black Stars. Tunaona katika msimu unavyokwenda, msimu mpya unaokuja wa 2024-25, na klabu nyingine ukijazilia ziko chache tu. Klabu nyingi hazina wageni wa idadi hii 12 ndani ya vikosi vyao. Kwa lugha nyingine, wachezaji wazawa wana nafasi ya kutosha pia katika klabu nyingine. Sio lazima Simba, Yanga na Azam, kwa sababu zote zinacheza ligi kuu. Kwa sababu hiyo wanao uwezo wa kuonyesha ubora kwingineko pia. Mathalan, inakutana Yanga na Mashujaa. Mashujaa washambuliaji wake ni pamoja na Reliant Lusajo. Sasa swali, Reliant Lusajo wa Mashujaa anapocheza dhidi ya Yanga yenye Prince Mpumelelo Dube kwa mfano, Lusajo Reliant anabaniwa vipi ubora wake na Prince Dube katika kufunga mabao? Kwa sababu wao wanacheza kwenye opposing side. Ndio Prince Dube anakuwa kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, alafu inacheza dhidi ya Mashujaa, wakati Reliant Lusajo yupo kwenye safu ya ushambuliaji ya Mashujaa. Iweje Lusajo ashindwe kufunga mabao na kuongoza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ukihusisha kutofanya hivyo na kuwepo kwa Prince Mpumelelo Dube? Nadhani imeeleweka. Hapa nimetoa tu mfano, lakini mfano huo huo unaweza ukauweka kwa Habibu Kyombo kwa mfano, aliyekuwa Singida Fountain Gate.
Alizuiwa vipi kupachika mabao ya kutosha na Fred Michael Koublan wa Simba? Wakati Fred yupo Simba safu ya ushambuliaji, Abibu Kyombo yupo Singida Black Star, Singida Fountain Gate. Alishindwa vipi kufunga mabao? Nataja tu mfano kwa sababu ipo mifano mingi, wachezaji wazawa katika timu wanazocheza huoni athari ya moja kwa moja kutoka kwa nafasi hiyo yanayocheza kwa wachezaji wa Yanga, Simba, Azam. Beki wa kati wa Simba anaenda kumwathiri vipi kiwango chake beki wa kati wa Tanzania Prisons? Kama wageni wanabaniwa na klabu za Simba, Yanga na Azam ambazo zina wageni wengi, zinawabania wazao. Je, au wazao waliopo Tanzania Prisons, waliopo Mashujaa, waliopo Coastal Union, waliopo Kagera Sugar na kwingineko wanashindwa vipi kung'ara sasa? Kwa sababu huko ndiko wageni wako wachache, wao wanapata nafasi zaidi ya kucheza. Kwa nini wasiwafunike sasa? Kwa nini wasionyeshe sasa ubora wao? Wanabaniwa vipi wakati wao wako katika timu ambazo hazina wageni wa kutosha? Lakini jibu la msingi ni kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Swala la uzawa kwa makocha halina nafasi isipokuwa uwezo, na uthibitisho upo kwamba Dickson Job kwa mfano amekuwa beki bora wakati katika beki bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2022-23. Dickson Job anakuwa beki bora wakati ligi ina mabeki kadhaa wa kigeni, lakini bado Dickson Job anaonyesha kiwango bora zaidi na mara nyingi anapata nafasi ya kucheza ndani ya Yanga ambayo ina ushindani mkali. Msimu tu uliomalizika, mabeki wakati wa Yanga waliowezesha Yanga kwa kiasi kikubwa kutimiza mipango yake ni wazawa. Unazungumzia Dickson Job, unazungumzia Ibra Bacca, unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Alikuwepo mgeni mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, Gift Fred. Gift Fred hakuweza kupata namba kwa kiasi cha kutosha ndani ya Yanga. Sababu kubwa ni kwamba hawa wazawa walionyesha kiwango cha juu mno. Lakini kuna faida ya kuwa na wageni nyingine ni kwamba inaongeza ushindani kwa wazawa, lakini pia inawafanya wazawa wapate cha kujifunza. Yaani kwa lugha nyingine, kwa sababu taifa letu halina wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa kwenye ligi kubwa za nje ya Tanzania, maana yake kuna njia mbili: ama kufanya mkakati maalum wa kuwapeleka wachezaji wetu nje ili nao wakapate maarifa mapya kutoka kwa wachezaji wa viwango vya juu nje ya taifa letu, ili mwisho wa siku watumikie vyema taifa letu na kunufaisha taifa letu kama zinavyofanya nchi za Senegal, Ivory Coast, Nigeria na nyinginezo nyingi za Afrika Magharibi ambazo wachezaji wake wengi wanacheza soka la kulipwa Ulaya na kisha wanarejea kwao kuchezea tu timu ya taifa na kurudi katika ligi wanazocheza. Mataifa mengine watu wamezaliwa huko huko, wamekulia huko huko, lakini wana uraia pacha, kwa hiyo wanachezea mataifa yao. Kwa mfano, wachezaji wengi wanaocheza timu ya taifa ya Algeria, wengi wana uraia pacha, wengine wako Ufaransa, wengine wako mataifa mengine mbalimbali ya Ulaya, hurejea kwa ajili ya kuchezea tu timu ya taifa ya Algeria, lakini walikozaliwa na wanakoishi ni barani Ulaya. Hiyo ni njia mojawapo. Lakini njia nyingine ambayo mkiona kana kwamba njia ya kwanza amnufaiki sana, wachezaji wenu sio wengi wa kiwango cha juu wanaocheza nje ya Tanzania, basi ni pamoja na kuhakikisha ligi yenu inakuwa bora zaidi kwa kuwaleta wageni wenye viwango. Sio kila mgeni apate nafasi, wageni wenye viwango ambao mwisho wa siku wanawezesha wachezaji wetu kukutana nao mazoezini, kuona namna wanavyoishi kama professionals, kama wachezaji weledi. Wachezaji wetu wanapata cha kujifunza, wanaimarika, wanapata uzoefu, na hata pale tunapokutana sasa katika mataifa, unakutana tena na wachezaji wale wale ambao mnacheza nao katika ligi hiyo, unajikuta hakuna jipya, mnawamudu vizuri. Kwa mfano katika timu yetu ya taifa Taifa Stars, wachezaji kama Clement Mzize Walid ni miongoni mwa wale ambao unaona kabisa kwa takwimu wamenufaika sana na kuwapo kwa wageni. Msimu wa 2022-23 Stars Yanga ikiwa na Fiston Kalala Mayele ambaye ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walikuwa katika nafasi moja na washambuliaji wa ndani akiwamo Mzize. Yes. Sasa Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa ni mchezaji wa timu ya Pyramids kule katika ligi kuu ya Misri, alikuwa muda mwingi yupo na Clement Mzize Walid mazoezini. Mzize amejifunza ya kutosha kutoka kwa Mayele, ikiwamo ujasiri wa kupiga mashuti. Matokeo yake msimu wa 2022-23 Fiston Kalala Mayele alikuwa kinara kupiga mashuti katika ligi kuu ya Tanzania Bara, akipiga mashuti 94, 49 amelenga lango, akafunga mabao 17, akawa mfungaji bora pamoja na Saido Ntibazonkiza aliyekuwa Simba. Mzize katika msimu huu alipiga mashuti 19 tu katika mechi 20 alizocheza dakika 596. Kwa mashuti 19, 11 alilenga lango, akafunga mabao 5, akatoa asisti 1. Huyu Mayele alitoa asisti 3, akachangia mabao 20 ndani ya Yanga wakati ikitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikifunga mabao 61 katika msimu wa 2022-23. Lakini yeye Mzize akachangia mabao 6 katika yale mabao 61 aliyofunga Yanga. Sasa matokeo yake ni nini? Mayele ameondoka kwenda Misri katika klabu ya Pyramids. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2023-24, Mzize amebadilika. Kile alichojifunza kwa Mayele juu ya ujasiri wa kufanya majaribio ya kupiga mashuti ndio msingi wa mafanikio, ndio msingi wa kufunga mabao. Mzize safari hii yeye amepiga mashuti 41 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kutoka mashuti 19 akapiga mashuti 41. Katika 41 aliyopiga 23 yamelenga lango. Bahati mbaya kwake makipa amefanya kazi kubwa, aliwapigia mashuti hayo, kafunga mabao 6, katoa asisti 7. Huyu Clement Mzize Walid kwa ujumla sasa kachangia mabao 13 katika klabu yake ya Yanga iliyofunga mabao 71 na kutoa ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu namtaja kama mfano tu, lakini ni kwa ambaye hivi sasa anatumikia timu pia ya taifa, Taifa Stars. Lakini wapo wazawa wengi wamejifunza mengi kupitia wageni na matokeo yake wanainufaisha timu ya taifa. Feisal Salum Feitoto mara zote amekuwa katika kiwango bora, ni mzawa, hajatetereshwa hata siku moja kwa kuwepo wageni, kwa sababu anaonyesha ubora wa hali ya juu. Alikuwa akosi namba Yanga na Azam amekuwa akosi namba na ni mfungaji bora namba 2 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika akifunga mabao 19 nyuma ya Stephane Aziz Ki aliyefunga mabao 21. Lakini pia ametoa assist 7 akichangia mabao 26 ndani ya Azam iliyofunga mabao 63. Wapo wachezaji wengi wazao wanaonyesha kiwango bora, wageni wanakuja, wao wanatoa ushindani kiasi kwamba namba zao zinabaki pale pale. Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya Simba kwa muda mrefu, wageni wanakuja wanaondoka, yeye amebaki kuwa na uhakika wa nafasi yake ya beki tatu. Kwa hiyo kwa ujumla ukifikiria kwa kina na kwa takwimu juu ya wachezaji wetu wanachokifanya, juu ya tangu kuanza kuongezeka kwa idadi kubwa wachezaji wa kigeni, utaona manufaa ni mengi zaidi. Ushindani lazima uwepo na wachezaji wetu lazima wajengwe kuwa competitive, kuwa shindani, ili mwisho wa siku waweze kupata mafanikio bora na hatimaye kuinua timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Lakini kuna faida pia ya kuhusu maslahi. Kuwapo kwa wageni wenye ubora wa hali ya juu kumefanya maslahi pia yaboreke. Ndiyo yaboreshwe, kwa sababu klabu ili kumbakisha mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye ni miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, akiungana na wachezaji wengi wanaocheza nje ya bara la Afrika, maana yake lazima umlipe vizuri. Ukimlipa vizuri Stephane Aziz Ki, kwa vyovyote vile inatoa fursa kwa wachezaji wazawa ndani ya Yanga nao pindi mikataba yao inapowadia, kama wameonyesha kiwango bora, nao wapate maslahi mazuri. Mifano, yeyote anayefuatilia Mbwaduke Stats Sport Next Level, fuatilie maslahi anayopata mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, fuatilia maslahi wanayopata wachezaji karibu wote wa Yanga ambao ni wazawa. Viwango vyao vimeimarika kulinganisha na miaka ya nyuma. Vivyo hivyo ndani ya Simba. Simba unamvutia Augustine Okejepha ambaye ni mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria iliyomalizika tu. Maana yake lazima apate maslahi bora pamoja na kuwa na uhakika wa timu anayohamia, kwa maana ya Simba anayoichezea. Matokeo yake, athari zake zinaweza kuwanufaisha pia wazawa pindi wanapoonyesha kiwango bora na inapofika swala la mikataba maslahi yao yanaimarika zaidi. Feisal Salum Feitoto hakwenda bure bure Azam akitokea Yanga. Kwa vyovyote vile anapata maslahi bora zaidi, na kwa kiasi kikubwa nguvu hiyo pia ameipata kwa sababu analinganisha kiwango bora anachokionyesha halafu na wageni waliopo wanalipwa vipi. Inaongeza nguvu ya majadiliano katika mkataba, na mwisho wake wazawa wenye kiwango bora wanapata maslahi bora. Si kwamba kwa Tanzania imefikia hatua ya kwamba eti kusema kuna wageni wengi sana kiasi cha kuwakwaza wazawa, kwa sababu klabu nyingi hazina uwezo wa kusajili hao wageni, na wachezaji wazawa imeonekana wakionyesha ubora, kocha hawezi kukuacha nje, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Ndio maana unakuta Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, Dickson Job hawakosi namba ndani ya Yanga kama ilivyo kwa Mohamed Hussein Tshabalala na wachezaji wengine ndani ya Simba. Ndani ya Azam kwa mfano, pamoja na wageni wote, bado Taifa Stars inapata wachezaji bora wanaong'ara ndani ya Azam, akiwamo Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, Bitegeko, Abdul Hamid Suleimani Sopu na wengineo. Hapo bado sijamtaja Sospeter Bajana.
Kuonyesha kiwango uwanjani ndio siri ya mafanikio na si vingine. Ndio maana unaona hata dogo Lameck Lawi wa Coastal Union anajumuishwa katika timu ya taifa Taifa Stars, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya ubora anaoonyesha. Kongole kwa TFF, kongole kwa bodi ya ligi na wizara inayosimamia michezo kwa kuhakikisha swala hili linaendelea kubaki ilivyo sasa, alimradi tu waongeze mkazo kuhakikisha kwamba hao wageni wanaokuja wawe wa kiwango cha juu, na kanuni hiyo imesaidia kwa kiwango kikubwa. Ndio maana unaona leo hii Okejepha mdogo tu ana umri wa miaka 20, mchezaji bora ligi kuu ya Nigeria, ilitazamiwa aende barani Ulaya au aende Afrika Kusini au zile nchi za UNAF kwa maana ya Libya, Tunisia, Misri, Morocco, Algeria, lakini amekuja Tanzania. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kanuni zinavutia, zinalazimu klabu kusajili wachezaji wa ubora wa aina ya Okejepha, lakini pia maslahi bora yaliyopo, lakini pia na ubora wa ligi yetu kwa sasa ambayo ni namba 6 kwa ubora kwa mujibu wa CAF barani Afrika. Kwa maelezo yote hayo, mimi ndio maana siachi kuwapa kongole zao TFF chini ya rais wao Wallace Karia, lakini pia mamlaka nyingine za kusimamia michezo nchini, kwa sababu kanuni hii imesaidia mno kukuza soka letu kwa kiwango kilichopo sasa. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.